Lile Yesu nilipatia mshahara. Hapo ndipo nilitambua wanadamu ni waongo. Ebeneza ni wewe, hata ionekana mwingine ukazivua enzi zako, ukashuke na ukaona hii madhabahu, ukaona watu wanaomba mahali hapa. Hadi sasa umenishangaza jinsi unavyohukumu maadui, jinsi Bwana unavyotenda. Unatenda hata pasipo ufahamu wangu, unatenda hata mimi bila kujua. Kutoka Judea hadi Galilaya, hadi mlima ule Mzeituni, hadi Yerusalemu, hadi mto Jordani, hadi Galilaya ya mataifa. Wewe Yesu ulisifiwa. Utamu wako ulinganishi na utamu wa chochote duniani. Amani yako ilinganishi na amani ya mtu duniani. Maisha yangu mikononi mwako, roho yangu mikononi mwako, jamii mikononi mwako, uzao wa tumbo mikononi mwako, kanisa mikononi mwako. Dunia yote na yumba yumba, madaktari wamechanganyikiwa kwa kutoa tiba ya ule ugonjwa. Dunia inaishi na mashaka. Wasomi na wanasayansi wamechanganyikiwa kwa sababu ya yale magonjwa. Tiba ni wewe. Katika ile barabara.
Matanga katika nyumba yetu. Ondoa majuto na magonjwa katika nyumba yangu. Ondoa kulazwa hospitali. Hiyo roho ikamatwe mara moja. Napiga kila roho za devil worshipper. Wachawi na waganga wapigwe na radi kule waliko. Ukatetee na ule ugonjwa wa kansa, kidney failure, magonjwa ya liver, stroke. Wengine wanashtuka tu moyo wanakufa bila sababu. Wengine maumivu ya kichwa tu wanaenda. Mauti imekuwa si kitu kigeni katika ulimwengu. Je, Bwana wakuitao wakutafutao hivyo ndivyo wataenda? La hasha. Neno lako ni mafuta katika miili yetu. Licha ya kula vyakula ambavyo zimejaa kemikali, licha ya dunia kujaa waovu, lakini Yesu nasema ya kwamba tupitapo katika bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa chochote. Mambo imegeuka sasa, wazazi ndio wanazika watoto. La hasha, kwetu si hivyo. Naja kwako asubuhi ya leo, naja kwako mfalme wa falme, ukanidhamini. Nani atakayekuwa rafiki yangu? Nani atakayenihurumia? Nani atakayeniongoza? Kila mmoja ingia tumawe mahali ulipo. Madhara yamejaa kila mahali, barabarani kumejaa hatari, hatari kwa sitting, hatari kwa bedroom, hatari hata kwa washroom, hatari kwa nyumba ambayo tumelala. Usikubali aliyopata wengine katupate Yesu. Timiza ndoto zetu, timiza maono yetu, ukatukomboe na kila uchungu, Mkono yache, kanipatie kunyenyekea, hata pesa ziongezeke, hata mali iongezeke, hiyo roho tu ndio nataka. Nikarudi chini, we Yesu kakue juu, nisionekane, Yesu kaonekane. Mimi niliye mdhaifu, niliye mnyonge, mimi ambaye sikuheshimika, nani atakayesimulia maisha yangu? Nani atakayejua hadithi